Huenda umefungua maombi haya, lakini kuna jambo unalipitia. Pengine unaumwa au unahitaji msaada wa kiroho, au una ndugu yako ambaye anapitia wakati mgumu, unahitaji Mungu aweze kumsaidia. Karibu tuombe pamoja katika maombi ya siku ya leo. Nina shuhuda nyingi Mungu akiwafungua watu kupitia maombi haya. Hivyo usipuuze, weka imani tu. Tunasimamia kitabu cha Injili ya Yohana sura 11 kuanzia mstari wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha ambaye alikuwa ni dada yake na yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Hapa ndipo penye maana yetu ya msingi. Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 37. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Kumbe imani ni muhimu katika maombi. Vuta imani wakati huu. Amini kwamba Mungu anakusikia. Amini kwamba audio hii imetumwa kwa ajili yako. Amini kwamba Mungu anasikia kile ambacho kinakusumbua. Ondoa hofu, ondoa mashaka, maana ni adui wa imani. Kemea ile roho ya hofu, roho ya woga, roho ya kuona kwamba haitawezekana. Amini kwamba inawezekana. Martha kuamini kwamba inawezekana ndugu yake Lazaro angeweza kufufuka, kwa sababu alikuwa amekufa na alikuwa ananuka. Lakini Yesu akamwambia kwamba ukiamini inawezekana. Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Huenda nawe kuna mambo yako yamekufa. Huenda nawe kuna ugonjwa na kutesa unanuka sasa. Au pengine ndugu yako anapitia pito gumu ambalo linakuumiza ndani ya moyo wako. Unasema, Mungu naomba umsaidie, lakini unasikia shaka kwamba mbona kama madaktari wamesema haiwezekani. Pengine una kesi yako mahakamani, huna watu wa kusimamia vizuri, una hofu kwamba itakuwaje, haki yangu itapotea, itakuwaje ninaenda kupitia mambo magumu. Ondoa shaka hiyo. Unapomuinua Yesu, unaficha na kufunika yale madhaifu yako. Unainua nguvu ya kiungu ikakutetee. Unainua nguvu ya kimungu ikakupiganie. Maombi ya leo yataenda kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Inua imani yako. Inua imani yako. Inua imani yako. Mahali ulipo unaweza ukainua mkono mmoja juu. Kama kuna mahali pana kusumbua, gusa. Lakini unapoendelea kuomba, utaendelea kuona badiliko. Pengine unapitia maumivu makali. Huenda ni maumivu ya tumbo, maumivu ya kizazi, maumivu ya kichwa, maumivu ya sehemu yoyote kwenye mwili wako. Pengine umeandikiwa operation mbele. Pengine umetafsiriwa mambo magumu ambayo yanaumiza moyo wako. Pengine umeambiwa taarifa ambazo hakika unawaza sijui itakuwaje. Ondoa shaka. Inua mikono, ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu, mimi sina nguvu yoyote, sina silaha yoyote, sina chochote cha kunitetea, ila najileta kwako. Wewe ndio uwe mtetezi wangu, wewe ndio uwe kimbilio langu, wewe ndio uwe faraja yangu. Nimekukimbilia wewe nisiaibike daima. Nimekuja kwako Bwana, sina yoyote anaweza kunitetea. Pengine uko kwenye nchi ya ugeni, huna hata ndugu mahali hapo, huna hata mtu wa kukutetea. Wacha mtetezi wako akawe Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaanza maombi haya. Ninakushukuru kwa sababu umeniunganisha na mtu huyu. Najua kwamba unaenda kumponya, na kama ni ndugu yake pia unaenda kumfungua, na kama ni familia unaenda kuihudumia leo. Baba, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, ninatamka uponyaji kwa mahali alipogusa. Naondoa hayo maumivu ambayo yamemkamata, hayo maumivu yanayokutesa, huo uchungu uliokukamata kwenye kifua, hayo mateso ambayo yanakamata miguu yako, hiyo roho ya giza ambayo imemkamata mke wako, mume wako, roho ya ulevi, roho ya uharibifu, naiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo kazi ya giza wacha iharibiwe kwa jina la Yesu. Nakata kila kamba za kishetani, nakata kila kamba za kipepo, toka kwa jina la Yesu. Achia mwili huu, achia maisha mtu huyu, achia mahali alipogusa. Navunja kila kazi za giza, roho ya majini maaba, ndoto mbaya wakati wa usiku, ndoto za kuonewa, ndoto za kukabwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya giza ondoka ndani ya maisha mtu huyu. Magonjwa yanayozidiana, roho za kunywa madonge miaka yote, nafunga, toka magonjwa, toka magonjwa kwenye hiyo shingo, kwenye huo moyo, kwenye hiyo damu, toka roho ya kisukari, Toweka kwa jina la Yesu. Roho ya utasa na ugumba, toka. Kuishiwa nguvu za kiume, toka hiyo roho ya giza katika jina la Yesu. Roho ya kipepo inayokula afya yako, roho ya HIV na iondoa kwako katika jina la Yesu Kristo. Roho za kuonewa, toweka kwa jina la Yesu. Navunja kila kazi ya giza, naiondosha ndani ya maisha yako, napiga hiyo mishale ya giza. Kila washtaki wako wanaokuja kukuonea kwa namna yoyote ile, ninatuma nguvu ya Mungu wakati huu, natuma nguvu ya Mungu hapo ulipo. Hiyo nguvu inashuka, hiyo nguvu inakuhudumia, magonjwa yanaondoka, uvimbe unaondoka, mateso yanayeyuka, yeyuka, yeyuka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu. Mwingine ameinua mkono kwa ajili ya ndugu yake. Naomba Bwana maombi haya yakamfikie ndugu yake huyo ambaye Bwana ameleta haja moyo wake, ambaye Bwana anatamka maneno haya. Bwana namuunganisha na maombi haya, namuunganisha huko aliko, pengine uko hospitali, pengine uko nchi nyingine. Mtu mwingine Bwana anahitaji kutoka hapo aende kwenye nchi nyingine. Bwana ukamsaidie. Fungua milango ya njia, fungua milango ya baraka, fungua milango Bwana katika jina la Yesu. Kila vizuizi mbele yako naviondoa, toka roho ya vizuizi, toka roho ya majini, roho ya mapepo, roho ya kifafa, kuanguka, roho ya kuonewa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kuna mwingine unahangaika, unatamani uoe, unatamani uolewe, lakini umekuwa unazungushwa mahali hapo. Hiyo roho ya giza inayokuzungusha, mahusiano ambayo hayana maana, na yakataa na kutenganisha kwa jina la Yesu, na kukutanisha na mume sahihi, na kukutanisha na mke sahihi, naondoa kila roho ya giza. Uko mwingine umevikwa pete katika ulimwengu wa roho, hiyo pete inafanya unashindwa kupata mtu sahihi, na ivua hiyo pete uliovikwa, navua kwenye hicho kidole, sema navua kwa jina la Yesu. Kila pete ya kipepo naivua kwa jina la Yesu, naivua kwa jina la Yesu, navunja hiyo roho ya giza, toka, achia mtu huyu, acha kaoe, acha kaolewe katika jina la Yesu Kristo. Naomba hata kwa ajili ya wewe baba ambaye uko unasikia maombi haya, unasikia roho ya kutetemeka, unasikia roho ya kuogopa, unasikia magonjwa yamekukamata, nasema pokea uponyaji, uzima uingie ndani yako, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Pengine ni mama unasikia maombi haya, tumbo lako linakusumbua sana, au kichwa kinauma sana, au pengine miguu inakuuma sana, au pengine umeambiwa maneno magumu ya kidaktari, nasema pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya elimu, pokea uzima. Mtu yoyote unayesikia maombi haya, pokea uzima kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya uponyaji, uzima uingie ndani yako. Sema napokea uzima, sema napokea uzima, sema napokea uzima, sema napokea uzima, napokea uponyaji, napokea muujiza kwa jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Uzima unaingia huo, mateso yanaondoka, maumivu yanaondoka. Toka maumivu, yeyuka, toka, toka, toka hapo alipogusa, yeyuka maumivu, yeyuka mateso, toka kwenye kifua, toka kwenye kiuno, toka, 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 toka kila mahali, ondoka mateso yote, roho za kichawi zinayeyuka, zinaunguzwa kwa jina la Yesu. Kuanzia dakika hii natangaza uhuru wako. Kila silaha inayotumwa, waliotaka wakuue, waliotaka waue kazi yako, waliotaka waue biashara yako, waliosema hutapata kazi, nasema nafungua milango ya kazi, naifungua milango ya kibali. Nenda kafanyikiwe, nenda kafaulu, nenda kashinde kwenye interview zako, nenda kafanyikiwe. Roho ya magomvi inaiondoa, roho ya kukataliwa toweka katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuonekanie, Mungu akutie nguvu, na yatuma maombi haya yafanye kazi kwako, na yatuma maombi haya yafanye kazi kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nimeomba nikiamini kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia. Ninaamini kuna jambo Mungu amelifanya. Ondoa shaka, ondoa hofu. Anza kujaribu kile kitu ambacho ulikuwa huwezi. Jaribu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ni miguu ilikuwa na bana, kama ni kifua, jaribu sasa. Kama ni kiungo kilikuwa kinakusumbua, jaribu sasa, jaribu sasa, jaribu sasa. Jaribu kwa imani, utaona ufungulivu wa namna ya ajabu. Mungu akubariki sana. Ikiwa unatamani kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Au unatamani kupata mwendelezo wa maombi ninayoyatoa kila siku, pia unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.